Na watazamaji, mambo yanazidi kuchemka tena zaidi kule kwenye eneo bunge la Ol Kalou. Hali ya wasiwasi, watazamaji wangu, inaendelea kushuhudiwa. Kuna vuta ni kuvute ambazo zinaendelea kushuhudiwa sasa hivi kwenye vituo mbalimbali vya kupiga kura, ambapo plain clothed police officers wameanza kukuja mpaka wamebeba bunduki, wamejifunika nyuso zao, na nia yao hasa haijulikani ni nini kwenye hivi vituo vya kupiga kura. Sasa supporters wa DCP, supporters wa Rigathi Gachagua wanalazimika kulinda kura zao, kwa sababu kwa kweli kama kuna serikali ambayo inafanya juu chini ili kuwezesha candidate wa UDA kushinda ni hii serikali ya Kenya Kwanza. Sasa wananchi wameanza kuwafurusha hawa maofisa wa polisi ambao hawajavalia sare za kazi. In fact, sasa hivi wale maofisa wa polisi ambao hawajavalia sare za kazi pale pande wa Ol Kalou wanakumbana na kipindi kigumu sana. Hawataki kuonekana kwenye kituo chochote cha kupiga kura kwa sababu uchaguzi ni wa amani, hakuna fujo, hakuna ghasia zozote ambazo zimeweza kushuhudiwa. Sasa unashindwa hawa maofisa wa polisi mbona wanakuja mpaka wanakoku bunduki, mpaka wanataka kuwakamata wananchi. Kabla sijawafahamisha kwa kiundani watazamaji wangu kuhusiana na vile hali ilivyo sasa hivi huku uchaguzi mdogo ukiendelea kule Ol Kalou, ningependa kukuomba uweze kulike hii video na pia usubscribe hapa BM Daily Politics, ndipo kwa kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Na watazamaji, mambo yanazidi kuchemka, hali inazidi kuwa mbaya zaidi, na kuna ripoti ambazo tunaendelea kuzipata kutoka pale ground ya kwamba UDA inaendelea kufanya juu chini. Hata kuna watu ambao wamefurushwa, wamepatikana wamebeba pesa, wanataka kuwaonga wananchi, wamepatikana wanataka kununua kura ili tu kumwezesha candidate wa UDA aweze kushinda. Kwa kweli watazamaji wangu, kama vile ambavyo nimekuwa nikiwafahamisha, hapa Ol Kalou sio Mbeere North, hapa Ol Kalou sio Malava, hapa ni kwenye ngome kubwa za DCP. Na kama kuna wananchi ambao wako na hasira ni hawa supporters wa DCP. Hawawezi kukubali kura zao ambazo wamezipiga kwa kiongozi wao zikuje kupotea. Hawawezi wakakubali any incidents of voter bribery ama wananchi kuongwa ama wizi wa kura uweze kufanyika hapa Ol Kalou. Kila kitu kinaangaliwa sasa hivi. Wananchi wanapiga kura na wanakaa hapo, hawaendi mahali. Wamesema watazilinda hizi kura zao mpaka jioni zihesabiwe, mpaka nyakati za usiku, mpaka wajue matokeo yamekuja kuwa namna gani. Hawabanduki hapa, na ndio unaona sasa hivi hawa plain clothed police officers wanakumbana na kipindi kigumu pale ground. Mbona wanakuja mpaka wanakoa bunduki? Wengine wanakuja pale wanaonekana ni kama wanataka kusaidia UDA iweze kushinda kwenye huu uchaguzi mdogo. Dalili zilianza kuonekana kutoka kitambo ya kwamba UDA inataka kutumia njia za mkato, inataka kutumia njia zisizo halali ili kushinda kwenye huu uchaguzi mdogo wa pale Ol Kalou. Lakini sasa hapa wamegonga mwamba, watazamaji wangu, sio hapa Ol Kalou, sio hapa kwenye ngome kubwa za DCP. Watu wamesema enough is enough, na yoyote ambaye ataonekana, watazamaji wangu, kuleta hivi visa vya voter bribery ama wizi wa kura hapa, natumai atasalimiwa kidogo. Wananchi wako na hasira, hawataki vitu kama hivyo hapa, kwa sababu wao wenyewe wamejitokeza kwa njia ambayo ni amani, wamepiga kura zao. Na ndio unaona asubuhi ya leo mbunge wa Mathira Eric Wamumbi yeye mwenyewe alijaribu kuingia pale kwenye kituo cha kupiga kura, akaambiwa hapana, wacha gari huko nje, ingia upige kura na uende. In fact, hao viongozi wa UDA hawataki kuonekana anywhere, kwa sababu wakionekana wao ndio suspect number one ya kwamba wamekuja kusaidia wizi wa kura, wamekuja kuleta voter bribery, na kwa hivyo wao wakipiga kura wakae nje. Haina haja upige kura na uendelee kukaa hapo kama wewe ni kiongozi, kwa sababu wananchi wako na hasira na viongozi wa UDA, kwa sababu tayari wako na experience ya mambo ambayo yalifanyika kule upande wa Mbeere North, ambapo viongozi wa UDA walienda mpaka kwenye polling station wakakaa hapo, hawataki kutoka mpaka mawaziri. Watazamaji wangu, nataka niwapeleke ground kwanza muweze kujionea vile hali ilivyo sasa hivi, huku vuta ni kuvute zikiendelea kushuhudiwa kati ya hawa plain clothed police officers na wananchi ambao wamesema hawataki kuona gari lolote karibu na polling station, hawataki kuona plain clothed police officer kwa sababu kazi yao ni nini pale? Tayari kuna wale maofisa wa polisi ambao wako kwenye polling station. Sasa hao wengine wanakuja kufanya nini? Wamekuja kutuliza nini? Hakuna fujo, hakuna ghasia.
kama sio kuja kufanya abduction ama kuwakamata wananchi, kwa sababu kuna ripoti ambazo tunazipata ya kwamba kuna mmoja ya maagent wa DCP ambaye ameweza kukamatwa sasa hivi na akapelekwa kwenye ofisi za DCI kule Ol Kalou. Kabla sijakuonyesha vile hali ilivyo sasa hivi pale ground, mtazamaji wangu, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Anapeana. Anapeana. Anapeana pesa. Eh, ndio hiyo. Kuna kupeana pesa hapa. Eh, kuna kupeana atoe. Eh. Anapeana. Ndio huyo. Anapeana pesa. Kuna pesa hapa. Kuna pesa hapa. Toka kabisa. Aha, tunaambia. One time. Kupeana pesa, one time. Kuna pesa hapa.
Watazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi, na hatujaweza kushuhudia fujo ama ghasia zozote ambazo zimejitokeza kwenye huu uchaguzi mdogo, lakini kulingana na vile hali ilivyo sasa hivi, inaonekana hawa plain clothes police officer ni wao wataanza kuwachochea wananchi, ni wao watawashinikiza wananchi waanze fujo, kwa sababu ni wao wanakuja wanaanza kufanya hivi visa vya kutaka kupiga marisasi hewani, wanakuja wanaanza kuleta hali ya hofu pale ground, wanataka kuwakamata wananchi. Yani hivi visa vyote ambavyo vinafanywa ni vya kazi gani? Plain clothes police officer ambao wako na bunduki, yani wanakuja mpaka kwenye vituo vya kupiga kura kufanya nini? Hawajakuja kupiga kura, hawajakuja kushika mhalifu, kama sio kuja kuleta hali ya wasiwasi ili kuwezesha candidate wa UDA kushinda. Ni nini lingine ambalo limewaleta hapa? Mtazamaji wangu, kama uko pale Ol Kalou sasa hivi, sijui hali iko namna gani kwenye vituo vya kupiga kura na mahali ambapo umeweza kupiga kura siku ya leo. Je, hali turnout imekuwa namna gani? Wananchi wamejitokeza kwa wingi ama hali iko namna gani? Usalama unazidi kuimarishwa? Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na usiende mbali kwa sababu niko na mengi ambayo nitakuwa nazidi kuwafahamisha kutoka kule Ol Kalou. Kweli mambo yameanza kuchemka watazamaji wangu. Anything we expect from now from Ol Kalou. Wananchi wamejam, wananchi wamekasirika kwa sababu dalili zipo ya kwamba UDA iko tayari kutaka kuleta fujo na ghasia kwenye huu uchaguzi ili waweze kupata nafasi ya kupenya na kufanya visa vya voter bribery ama kufanya visa vya wizi wa kura. Lakini hilo sidhani kama litafanyika hapa Ol Kalou mbele ya supporter wa DCP ambao walianza kuwa makini kutoka saa 10 usiku. Walianza kusema ya kwamba hapa Ol Kalou wako ngangari, hapa hawataki magari ya wanasiasa kuingia kwenye vituo vya kupiga kura, na hivyo ndio imefanyika mpaka sasa hivi, watazamaji wangu. Ndio ujue watu wa Ol Kalou wako serious, they mean business. Hakuna kujoke hapa. Ukijaribu tu kwenda kinyume na wao unafurushwa, unaenda kama vile ambavyo baadhi ya maagent ambao wanaonekana kuwaonga wananchi ama kununua kura wanafanyiwa sasa hivi kwenye vituo mbalimbali vya kupiga kura kule Ol Kalou. Kabla sijatamatisha mtazamaji wangu, nakumbusha tena mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na habari zaidi za kuwafahamisha.